E bwana, design kama watu wengi wanaonekana kupata maana kamili ya ujumbe ambao Diva the Boss leo kaweza kuandika kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Na ni ujumbe tu wa kawaida ambao mtu unaweza ukausoma ukaona kumbe ndo hiki kitu tu Diva ameamua kushare na mashabiki, lakini kumbe ni fumbo bwana, na ili fumbo lipo kwa ajili ya mtu fulani. Sasa watu wameweza kufumbua hilo fumbo na kupata maana kamili kwamba aha, kumbe Diva hiki ndo alichokuwa anamaanisha. Unajua, unaweza ukarusha jiwe gizani kwa mtu fulani, au sio? Lakini watu wakatumia tochi zao kumilika na kupata kujua kwamba aha, kumbe hili jiwe amerushiwa mtu fulani, au sio? Ndo kitu ambacho leo kimeweza kufanyika na watu nikagundua, aha, kumbe watu wana akili sana, watu wana akili sana. Sasa ameposti kwanza picha ya gari kama ambavyo unaiona, ameposti picha tatu, gari aina moja hiyo hiyo. Ameposti picha ya kwanza hiyo hapo, picha ya pili ni hapo, picha ya tatu ni hiyo, au sio? Sasa pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba Clouds FM wana mpango wa kuninunulia hii ndinga. Clouds FM wana mpango wa kuninunulia hii ndinga. Kama tunavyojua kwamba Diva anafanya kazi Clouds, au sio? Ni mtangazaji wa pale Clouds. Sasa anasema kwamba wana mpango wa kumnunulia hiyo ndinga. Anasema mjengoni patam jamani, mkataba wangu mpya jamani, mnono sana jamani, ila hii ndinga kali sana, yani let me have a few choice jamani. Akawatagi pale wauza magari, alafu akasema kwamba hebu naombeni jamani, nyingine nyingi kali zaidi. Hivi hiyo Range Rover Sports The Lion ndio naitaka sasa. Hiyo inauzwa bei gani hiyo jamani? Au niwe nazo sijui mbili. Alafu akamtagi pale, akatagi mjengoni patam jamani, aka hashtag Joseph Kusaga, aka hashtag tena Joseph Kusaga. Akasema kwamba my daddy, my boss, tisha sana kabisa, mwanao natembea sasa kifua mbele, au sio? Anasema Joseph Kusaga ndo bosi wake, ndo baba yake, ndo mtu kila kitu kwake. Anasema kwamba ametisha sana kwa sababu mwanae anatembea sasa kifua mbele, yani Diva anatembea kifua mbele kwa sababu ya Joseph Kusaga. Anasema Clouds sasa hivi wanaua mpango wa kumnunulia hiyo gari kali kweli kweli, au sio? Sasa comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. Mimi nikataka kujua hili fumbo watu wamechukuliaje, kwa sababu mimi mwenyewe niliposoma nikaona tu ni ujumbe wa kawaida ambao Diva ameamua kushare na sisi bwana, kwani kununuliwa gari ni kitu cha kawaida. Makampuni mbalimbali wananunulia gari wafanyakazi, au sio? Ya utakuta mtu anaingia kwenye kampuni fulani anafanya kazi, anazawadiwa gari na nini, lakini kuna wengine ambao wanaingia kazini wanapewa magari. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mimi nilipoona hivi nikasema okay, Joseph Kusaga kwa sababu ni mkurugenzi wa pale Clouds, labda ameamua kumchukulia Diva the Boss kutokana na kwamba ni mtangazaji mkongwe, ni mwanae, au sio? Ni mtu ambaye wanashibana, wanaelewana, ni kama baba na mtoto. Kwa hiyo ameamua kumzawadia zawadi ya gari. Binafsi mimi ndio nilivyoelewa. Sasa moja kati ya comment hapa hivi inasema kwamba hizi ni stress tu za kusikia kwamba Lil Ommy yupo upande wa pili wa ushindi. Mimi nikajua hapo una gari la thamani hata la kumzidi Diamond, kumbe gari lenyewe ndo hilo, ndo lako la thamani. Da, unaona eh? Kwamba hizi ni stress tu za kusikia kwamba Lil Ommy yupo upande wa pili bwana, kwamba kule upande wa pili manake ni upande wa Wasafi sasa, au sio? Kama tunavyojua kwamba juzi juzi hapa nimetoka kukutaarifu kwamba ilikuwa sio tena, sio juzi, ni jana, kwamba nimetoka kukutaarifu kwamba Lil Ommy bwana tayari yupo Clouds kule, au sio? Anafanya mambo kule, anaungurumisha mitambo kule kwenye kipindi ambacho kinaitwa The Switch, wanajiita wajenzi, au sio? Ambacho hicho kipindi cha The Switch zitakuwa kinaruka kuanzia saa 8 mpaka saa 10 za mchana. Mwingine anasema kwamba jiongeleshe tu kama fala, wenzako wanakula shavu Wasafi. Unaona kwamba jiongeleshe tu hapo kama fala, lakini kuna wenzako wanakula shavu Wasafi. Kuna mwingine akasema kwamba kajambe huko upake sanitizer. Kuna mwingine akasema kwamba labda kama redio ni ya babako, labda Wasafi ndo wanaweza kumnunulia mtu gari, lakini hao Clouds hata basi la media hawana, au sio? Kwamba anasema kwamba labda tu Wasafi ndo wanaweza kumnunulia mtu gari, lakini Clouds hata basi la media hawana. Ni kweli kabisa, Clouds hawana basi la media, uongo bwana, au sio? Mabasi yapo mengi tu, mbona tunaonaga kila siku wanaenda kwenye matamasha, wanaenda na gari zao. Kuna mwingine akasema kwamba Lil Ommy the king of interview kaenda Wasafi, unatapatapa tu nini wewe? Huyo Chibu Dangote alisema atawanyoosha vibaya na mlidhani anatania eh? Diamond kila bwana, mtakufa mwaka huu, au sio?
Anasema kwamba Lil Ommy king wa interviews kaenda Wasafi na unatapatapa nini hapo? Anasema kwamba huyo Chibu Dangote alisema kwamba atawanyoosha vibaya mwaka huu na mlizani anatania. Anasema kwamba Diamond ni kila mtakufa sana mwaka huu. Kuna mwingine akasema kwamba eti anajifariji, unadhani utatustua kwa kipi sasa? WCB hawatatuacha kamwe. Kuna mwingine akasema kwamba huku tumeshazichoka, huko ndo mnazitumia, fala wewe sana. Unaona kwamba huku sisi tumeshazichoka, sijui wapi sasa, sijui ndo upande wa WCB, lakini anasema kwamba huku sisi tumeshazichoka, huko kumbe ndo mnazozitumia. Kuna mwingine akasema kwamba kama mimi sijawahi hata kusikia kipindi chochote cha Wasafi, sina muda mchafu. Unaona anasema yeye huyu bwana hajawahi kusikiliza kipindi chochote kutoka media ya Wasafi. Anasema kwamba hana muda mchafu kama huo. Kuna mwingine akasema kwamba kwani we unaga gari, mbona kama hiyo ya kawaida sana, au sio? Namuuliza Diva, kwani Diva unaga gari mama, mbona hiyo ni ya kawaida sana? Diva kweli ana gari kweli, sielewi. Lakini ni mtangazaji mkongwe ambaye ana muda mrefu kweli kweli kwenye game. Sasa sielewi kama anaweza akakosa gari. Kuna mwingine akasema kwamba Wasafi wanakusumbua sana. Kuna mwingine akasema kwamba utasubiria sana kununuliwa. Akasema umechelewa mwenzio, tushamnunulia hata kama ni IC, nini? Mwenzio tushamnunulia hata kama ni IST, au sio? Ya, huyu hapa ameandika vibaya kweli kweli hii IST, lakini anasema kwamba kule Lil Ommy yeye kashapata gari yake, ila yeye huyu atasubiria sana kununuliwa. Kuna mwingine akasema kwamba naona unateseka sana. Kuna mwingine akasema kwamba we dada hakili una. Kuna mwingine akasema kwamba hongera sana bosi, na mimi naweza kuwa radio presenter nikatoboa. Unaona kwamba anasema kwamba hongera sana bosi, manake kwanza amempa hongera Diva, alafu akasema je, na mimi naweza nikawa radio presenter nikatoboa? Kuna mwingine hapa anasema kwamba kumbe haunaga hata gari mama. Kuna mwingine akasema kwamba kwani Lil Ommy yeye haujui kwamba kanunuliwa gari jana. Kuna mwingine akasema kwamba du, ya, mimi yangu macho tu, wacha nione hii vita itafikia wapi. Kuna mwingine akasema kwamba Diva kesho ni birthday yangu, hiyo 200,000 anasema kwamba kesho ni birthday yangu, hiyo 200,000 kama itanifaa hivi, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hongera sana Diva. Kuna mwingine akasema kwamba mimi naamini hayo ni maneno tu, lakini wewe hauwezi ukanunuliwa gari. Kuna mwingine akasema kwamba unateseka sana, Diamond yupo mbioni kununua helikopta, wewe unawaza kununua kigari cha milioni 25. Lo, pole sana, nakuonea huruma kwa sababu una stress sana. Umeona ile ndinga aliyonunuliwa yule mdada ambaye anaitwa Amigal ambaye ataanza kutangaza na Lil Ommy pale Wasafi, bonge la gari bwana, ukiona utakufa kwa mawazo, maana tangu uanze kutangaza hata kiwanja huna. Jamani, watu wana madongo. Anasema kwamba gari ambalo alinunuliwa Amigal ni gari kali sana ambalo hata Diva akiliona lazima azimie, lazima atake kufa. Anasema kwamba umeanza kutangaza zamani kitambo, lakini huna hata kiwanja. Kuna mwingine akasema kwamba nani akuongezee mshahara, acha maneno yako bwana anasema kwamba ya kutoke kisa Lil Ommy kaingia Wasafi, acha atupe burudani bwana, au sio? Kwamba nani akuongezee mshahara, hebu acha maneno bwana ya kutoke. Anasema kisa tu Lil Ommy kuingia Wasafi, acha tu atupe burudani. Kuna mwingine akasema kwamba utakufa na stress, umeona wenzako anasemaje huyu, utakufa na stress, umeona wenzako wanachukuliwa, wewe roho yako inauma na roho yako mbaya kweli kweli. Ushaanza kujipendekeza kwa Joseph Kusaga eti akaninunulia gari, kwani wewe ni mke wake? Anasema kwamba na utakoma sana mwaka huu, yani utazeeka hapo hapo, mtoto hauna, mume hauna, una kazi. Jamani, komenti zingine. Kuna mwingine akasema kwamba da jamani, mjengoni patamu kweli kweli, watapata tabu sana. Kuna mwenzao akasema kwamba huyu hapa anasema kwamba kuna wenzio wanakula shavu Wasafi bwana. Kuna mwingine akasema kwamba alafu kuna dada anauza kama hii, ana shida kweli kweli, alipe kodi ya nyumba. Unaweza amini ipo Masaki, anauza bei ya kutupa. Kweli jamani, unaona kwamba amemstua Diva kwamba kuna mdada anauza gari kama hii ili alipe kodi. Anasema kwamba yupo Masaki, yani gari ya hivi hivi lakini bei ya kutupa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ukinunuliwa mimi nakunya kutoka Temeke mpaka Magomeni.
Anasema eti Diva akinunuliwa gari huyu jamaa anakunya kutoka Temeke mpaka Magomeni. Kuna mwingine akasema kwamba hivi wabongo kama anaona posti haikuhusu wai utoe uchafu wako. Wasafi wanatuhusu nini sisi? Au sio? E bwana, comment za watu ni nyingi sana. Mimi ni Somo Ongeaji. Drop comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.